Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Ukifika mkoani Shinyanga, hususan halmashauri ya mji wa Kahama, tena wakati wa chakula cha mchana, unaweza ukasahau kabisa habari za madini kutokana na ladha ya chakula kitamu kinachotokana na mchele unaolimwa mahala hapo. Pamoja na kuwepo kwa migodi na wafugaji, bado kilimo ndio silaha kubwa ya wananchi wa mkoa huo wenye watu wanaokadiriwa kufikia 1,500,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Zao la mpunga ndio zao linalofanya vizuri katika mazao ya biashara mkoani humo, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kusababisha upungufu wa mvua, upatikanaji wa mchele umepungua na kusababisha bei yake kuwa juu. Edward Joseph, Flora Juma, Mama Angel, Michael Joseph ni baadhi ya wafanyabiashara hao.
Kupanda na kushuka ni kwa sababu ya mwaka huu mavuno yamekataa mwaka huu hapa Kahama. Mvua zimekuwa chache sana, kwa hiyo yani mchele haukupatikana mwingi, na ndio maana unaona mchele unatoka sehemu mbalimbali kuja hapa.
Biashara imekuwa ngumu sana. Kwa sababu gani ninavyosema biashara imekuwa ngumu? Madalali kila mzigo kishuka wanadalalia, yaani wanatuuzia bei kubwa, tunashindwa na jinsi ya kuchukua mzigo.
Hali ya mchele kwa kweli, kusema ukweli, mwaka huu imekuwa ngumu sana, sio kama hali ya mwaka jana. Yaani hali imebana. Kulingana yani hatujui sasa, kulingana sijui na mvua, kwa vile haikunyesha safari mpunga hujaiva. Yaani wakati kama huu mwaka jana muda kama huu tunanunua mchele 1000 kilo, lakini sasa hivi 1700, 1800. So unaona hali imekuwa ngumu.
Mimi nikiwa mfanyabiashara mdogo mdogo, kuhusu hali ya bei ya mwaka huu ya mchele, kwa kweli iko juu sana kidogo, ijapokuwa sio sana, lakini iko juu kidogo. Lakini kulingana na hali sasa, inatubidi tu tufike bei, kwa sababu hatuna kazi nyingine ambayo tumezoea biashara ndogo ndogo kama hizi za mchele.
Mchele kutoka Shinyanga unatajwa kuwa bora zaidi kwa hivi sasa nchini. Nini sababu ya kuongezeka kwa thamani ya zao hilo? Isaac Isaya na Charles Nzumbi ni wakulima wa zao hilo, wanabainisha.
Sifa zake zipo aina mbalimbali. Ina maana unasifika kwa mchele una ladha jinsi unavyopikwa, yani mtu anapokula unakuwa na ladha nzuri. Ndio sifa ya mchele wa Shinyanga. Na isitoshe katika uvunaji wake, yani mashambani unavunwa kwa standard, yani uvunaji wake ni mzuri, na ndio maana mchele unakuwa na ladha nzuri, hauna mchanga.
Kwa Shinyanga miaka kama 7 au 6 iliyopita uvunaji wao kuwa mzuri, lakini baada ya kuingia katika kilimo cha kisasa cha ushindani, namna ya kuandaa mashamba na uvunaji hasa, wakawa wanavunia wanapiga kwenye maturubai.
Asante kwa kuichagua SK Vlog Africa. Tafadhali subscribe, like, share na acha ujumbe wako. Pia mshirikishe rafiki.